Ndugu waandishi wa habari, naomba ikumbuke kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2018 Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania CHAKAMWATA kilifanya mkutano na vyombo vya habari na kuwaelezea umma wa Tanzania namna ambavyo sisi wafanyakazi tulikuwa hatukubaliani na hatua ya serikali ya kuleta kanuni mpya ya kukokotoa mafao ya kustaafu na malipo ya pensheni kwa wafanyakazi. Leo tena tumeona tujitokeze tena mbele ya umma wa Tanzania kuelezea masikitiko yetu kutokana na mambo yaliyojiri dhidi yetu baada ya hatua ile ya kutoka mbele ya umma wa Tanzania na kupinga kikokotoo cha kukokotoa mafao ya pensheni na malipo ya wastaafu katika taifa letu. Mara baada ya mkutano ule, tulitegemea kwamba serikali itatupa ushirikiano wa namna gani ya kwenda kushirikiana kupata kanuni mpya ya kikokotoo, lakini badala yake tumepata usumbufu mwingi sana kutoka kwenye mamlaka mbalimbali za serikali. Awali ya yote, naomba ifahamike kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wafanyakazi wanaoruhusiwa kuwa katika vyama vya wafanyakazi na wako wafanyakazi ambao sheria zinawakataza kuwa katika vyama vya wafanyakazi. Baadhi ya wafanyakazi ambao sheria haziwaruhusu kuwa katika vyama vya wafanyakazi ni watumishi wote wa mahakama, wakiwemo majaji wa mahakama kuu na mahakama za rufaa, mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama wakiwemo wanasheria na mawakili wa serikali. Watu wengine ambao hawaruhusiwi kuwa na vyama vya wafanyakazi ni watumishi wote wa umma wanaotumika katika vyombo vya ulinzi na usalama kama vile vikosi vyote vya majeshi, jeshi la wananchi, JKT, usalama wa taifa, vikosi vya zimamoto na uhamiaji na vinginevyo. Hawaruhusiwi kuwa katika vyama vya wafanyakazi, lakini bado ni watumishi wa umma. Chama chochote cha wafanyakazi kinapotetea maslahi ya wafanyakazi, wako wanaonufaika ambao si wanachama wa chama husika. Sisi Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania CHAKAMWATA, tulipokuwa tunatoka hadharani kupinga kikokotoo, wanufaika wa hoja hii ni Watanzania wote, bila kujali kwamba unafanya kazi serikalini ama unafanya kazi kwenye sekta binafsi, bila kujali kwamba wewe ni mtumishi wa umma katika vyombo vya usalama ama ni mtumishi wa umma katika vyombo ambavyo si vya usalama kwenye huduma za jamii, wote wananufaika. Baada ya tukio lile, sisi chama cha wafanyakazi cha CHAKAMWATA tumepata shida nyingi na kusumbuliwa na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwanza, tumefungiwa akaunti yetu ya chama ya kitaifa kwa miaka miwili sasa, na akaunti zingine zaidi ya 30 nchi nzima, akaunti za mikoa, akaunti za wilaya nchi nzima zimefungwa. Kigezo cha kufungia ni kwamba mimi katibu mkuu ambaye ndiye niliyejitokeza kwenye mkutano wa tarehe 13 mwezi wa 12 2018 nimetungiwa kesi ya uhujumu uchumi kwamba ati kuna shilingi milioni 19 zimepotea kwenye CHAKAMWATA. Tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2019 ofisi ya waziri mkuu ilituma jopo la wakaguzi kuja kufanya ukaguzi CHAKAMWATA. Walinikagua, hawakunikuta na hatia, waliondoka wamekaa kimya mpaka sasa. Kwa dhati na kwa unyenyekevu tunaiomba serikali iziachilie akaunti za CHAKAMWATA. CHAKAMWATA kisheria ni chama kinachojitegemea, kinashitaki na kushtakiwa kwa jina lake. Akaunti hizo zimeshika maslahi ya walimu, zinahudumia haki na maslahi ya walimu, lakini pia kuna watumishi wa CHAKAMWATA ambao wanahitaji malipo yao, na ndani ya malipo hayo kuna kodi pia serikali. Kushikilia akaunti hizi pia kunazuia mapato ya serikali makubwa kabisa ambayo yangefanyika malipo yale, serikali ingepata kodi yake. Tunaiomba serikali, maadamu tumekaguliwa mara mbili, ofisi ya waziri mkuu imekuja imekagua, haijaona hatia. Imekuja ofisi ya CAG imekagua, imeondoka, hatujui itakuja taarifa gani. Lakini achilia akaunti za CHAKAMWATA. Kama ni mtuhumiwa kisheria ndio anashikiwa mali zake mtuhumiwa, sio kumtuhumu mtu mmoja unashika mali za mtu mwingine. Tunaomba haki iweze kutendeka kwa mujibu wa sheria za nchi.